Karibu mama. Haleluya. Famille représentant Kadaf, baba yetu Jeremi Kamimbi na mke wake na jamaa yote wanatoa $100 kwa ajili ya msiba. Tushangilie Bwana. Amen, amen. Tunaendelea, tunakuwa pia na kibali hapa. Mimi sipendi kumsemea huyu mtu, ni DG wa Radio TV Ngyoku ambaye anaitwa Hamisi Mwanuke. Hamisi Mwanuke naye anakuwa na neno ya kusema. Karibu, karibu, karibu kwa haraka, utuambie kama unachangia nini. TV Ngyoku inachangia nini? Hamisi Mwanuke.
Bwana asifiwe sana. Kwa majina nimeitwa Miss Mwanuke. Ninatoa kwa jina ya Radio TV Ngyoku kwa sababu ni mimi DJ. Tunatoa $50 kwa kununua vyombo vya Ubembe Conference.
Haleluya. Nani mwingine kwa haraka? Nani mwingine? Hatusahau ushuhuda wa ndugu Iti na utashuhudia saa moja, lakini acha tufanye kwanza hii kazi basi.
Bolole Bitendelo, pasteur wa kanisa la CEP Bubila. Umshunane machi natanga $20 obandana vyombo.
Haleluya. Mchungaji Bolole jamaa yake wanatoa $20 kwa ajili ya msiba. Sijui nani mwingine, karibu bwana.
Amjambo wapendwa wa Bwana, kwa majina naitika kwa jina la Edota Shabani. Kwa leo sisi kwa niaba ya Initiative Tosambe avec Jeremy Maongo tunatosha dala 50.
Asante sana, Mungu awabariki. Karibu, karibu mama, karibu, karibu. Na uko tayari kuye tu. Ni muda mzuri wa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na jamaa yangu ya Aloise Fataki Nondo, mimi ni mke wa Aloise. Tumetoa, familia yetu imetoa dala 100 kwa utukufu wa Bwana. Kanisa Umoneri utanitafuta.
Amen, amen, amen. Mubarikiwe sana mama, familia ya Aloise mubarikiwe. Mama naye karibu.
Haleluya! Na mimi natoa zangu 4,000 kwa Kongresi ya Kongo.
Amen, amen, amen. Wakati mzee wetu mama yetu anatoa 4000, kwa nini wewe usitoe? Fanya haraka, fanya haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Stefano Mashikura. Mimi nimetoka Ubwali katika kanisa la Epelasi. Mimi ni mpastor. Naona na mimi nitasaidia dolari 50. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen. Karibu, karibu mchungaji, karibu na wewe kwa haraka uchangie kwa baraka hizo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndio, mimi naitwa kwa majina ya Reverend Mwendana Babu Mkila Maano. Niko pasteur wa kanisa la Anglikane Evangelico Charismatique. Mimi ni representant legal wa kanisa hilo. Na pia ni sisi tunasaidia hapa Kubembe Conference ku komite ya territoire na ya secteur ya Mtambala. Sasa nami nimeguswa kwa sababu tumehangaika sana kwa kupata vyombo hivi. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri sana. Mungu ni tajiri kubwa. Bwana asifiwe. Niko na mke wangu hapa, nasi tunatoa dola 50 kwa ajili ya kuuza vyombo vya kanisa. Ndio, asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkutano ya bien bien. Kwa jina naitwa Pastor Masalo Kangela Huseni. Mimi ninashukuru Mungu sana.
Masa Lukangila Jito Oseni. Yaani Mungu amenipa kipaji cha utoaji. Takuwa mnanisaidia maombi. Takapofika tu wakati wa utoaji huwa ninakosa amani. Na mimi natoa $25 50,000 kwa ajili ya kazi ya vyombo.
Amen. Karibu dada, karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa muda huu. Najua kutoa ni moyo si utajiri. Na kwanza ninapongeza ndugu wote ambao wamekwisha kutoa na ndugu wa diaspora, wachungaji na wainjilisti wenzangu ambao kwanza walichangiaka kwa kuuza drone. Ninawapongeza sana na michango inaendelea kwa hii mainstrument. Mimi na nyumba yangu sijui sitasema montage sababu nitamuuliza kwanza mume wangu, lakini na sisi tutachangia. Kitu fulani nilitafuta kusema ni kwamba wale wote wanaosema watachangia tuwe waaminifu, sababu mara tunasema tutachangia hivi, lakini kwa mwisho hazipatikani, haimrudishie Bwana utukufu. Ni ile tu nitafuta kusema kweli kuna siri ya ajabu kutoa. Mara tunakuwa tunajikana tunasema hata mwezi moja ya mshahara yangu sitaitumia, nitaitumia kwa kazi ya Mungu, na tunaonaka mafanikio sana. Tuwe tunatoa ndugu zangu, waliookoka wasukumi kutoa, wanatoa kabisa sababu wanampenda Mungu wao. Mungu awabariki sana. Amen.
Haleluya. Tunapokea pia sandola kutoka kwa dada Esther Bazuri, yeye anatufata kutoka Kinshasa, na ni huyu bibi ya Pastor Ashibu anatoa sandola kwa ajili ya vyombo. Tumshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu walifanya apele ya vyombo, mimi nilikuwa na vita vikubwa moyoni mwangu. Watu wanatoa wanatoa, lakini nilikuwa ningali siyapata confirmation. Sasa unifanye nini? Mimi ni Pastor Ibuchwa na mimi niko mwana ekolojia na ninafundisha Wakristo habari ya kulinda mazingira, na ninasikia moyoni mwangu na mimi kwa kuchangia hivi vyombo, sababu vitatusaidia kwa kazi mingi. Tunafanya hata kwaya za Wakristo kwa kulinda mazingira, na ninaona vile vyombo vitatusaidia kuchapa injili pia ya kutunza mazingira. Ninamtolea pia $200.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana.
Ndugu mtazamaji, itakuwa ni vizuri sana wewe kuendelea kuchangia kadiri na wengine wanavyochangia, itakuwa ni vyema.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Dorcas Neta Honorina.
Andika SMS yako hapa na watakusoma kwa michango, itakuwa ni vizuri zaidi sana na itapendeza.
Ninasikia shauku ya kumtolea Mungu sababu nitia nadhiri. Wakati mmoja nilipita katika magumu mazito hapa Baraka, ikiwa niko na nyinyi ni Mungu ametaka tu.
Kwa hiyo tuma SMS yako ndugu wewe unatufuata, tuma SMS utuambie na utachangia pesa ngapi kwa vyombo, maana vyombo vinasuasua kwa Ubembe Conference.
Nikamwambia Mungu, kama ni wewe ndio umenituma hapa Baraka nifanye kazi, naomba alama fulani Mungu nitendee.
Kwa hiyo itakuwa ni vizuri na wewe kuandika SMS kama gisa alivyofanya Mama Esther kwa sababu ya mchango, itakuwa ni vizuri zaidi sana.
Naomba uniletee mjane aniletee 15,000 nishone hema nijue kama ni wewe. Nikaona ule mjane akaniletea 15,000.
Kwa hiyo endelea kuchangia na wewe endelea kuchangia, itakuwa ni tunawapenda sana na tunawahitaji sana.
Nikamwambia Mungu, pakiwa mautoaji nitakuwa natoa kadri unanibariki. Nilikosa amani kwenye nipo na mimi ninamtolea Mungu mimi na watoto wangu hela 5,000 ya makongomani.
Endeleeni kuchangia, endelea kuchangia.
Mungu akubariki sana mama.
Andika SMS, itakuwa ni vizuri na wewe uchangie kama wengine walivyochangia kwa sababu ya kununua vyombo kwa conference ya Ubembe ambayo inapatikana hapa Baraka.
Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Pablo Nyange.
Itakuwa ni vyema zaidi sana na wewe uchangie, itafurahisha na itakuwa ni vyema zaidi.
Na sisi hatutakosa kutoa kwa sababu Mungu ametupa kwanza wake zetu na ametupa watoto na ametupa na afya nzuri na anaendelea kutubariki. Kwa nini tusitoe? Kwa nini tusipatie Mungu? Ijapokuwa sikutarajia kwa sababu nimefika leo, lakini nitatuma dolari 20. Pablo Nyange. Nitatuma dolari 20 kwa Pastori Echa, au wakati mimi nitakuja hapa nitazileta tumie peke. Asante, asante.
Asante sana, tunakuwa wengi, nadhani tutasemea tu hapa. Basi tunawajulisha ya kwamba ni mpaka tarehe 31 Mwezi wa kwanza ilikuwa 31 30, mwezi wa kwanza ndio mwisho wa kutoa. Basi tunaendelea na kutoa.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa majina naitwa Ese Mongelwa Lebon, niko mzee wa kanisa la Siloam. Kuona jinsi Mungu anavyokubariki kazi zetu za mikono katika nyumba yetu, mimi na mke wangu na watoto wangu, na sisi tunatolea Mungu dala 50 kwa utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena. Ninamshukuru Mungu sana, na wakati nilipokuwa bado sijapata magonjwa, nilikuwa na karama ya utoaji, na hiyo imenisaidia sana katika maisha yangu. Na magonjwa imekuja kwa ghafla, lakini sikuacha Mungu wangu. Inapokuwa wakati wa kutoa, mara nyingi ninasononeka sababu sina kitu, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, nimeitwa kwa jina la Mpastori Abi Lelabato Obed. Nina $10 hapa kwa ajili ya mchango. Joyce.